Sheria ya Kiislamu kuweka kwamba katika jumla ya mali ya kurithiwa ya maiti hayafai kurithiwa ila pana mambo ya lazima yatekelezwe. Mojawapo ni kuchunga haki ambazo kwamba za Mungu zinazofungamana na shingo ya yule maiti. Mojawapo katika haki kama hizo ikiwa ni alhajju ila baitillahi alharam. Huyu hakutoa zaka, huyu hakuenda kutekeleza ibada ya haji. Kama vile inavyotangulizwa haki ya deni, ikiwa kuna deni lazima litolewe katika fungu la mali yake, ndio murithi. Lazima kutolewe haki ya maandalizi ya mazishi. Mazishi yake huyu hahitaji sanda, hahitaji ubao, hahitaji kaburi kuchimbiwa, wenye kufukua kaburi lazima walipwe. Yahitaji kutolewe katika mali yake fungu la aliowaacha huko nyuma ambao wanafaa kumkalia idda, ikiwa ni mke mmoja, wawili, wanne aliowaacha, lazima wake kama wale watizame katika idda yao, si kupigwa mapande tu mtu akifa kwamba mali yake arithiwe. La hasha wakala. Ameondoka duniani, lazima kutizamwe haki maandalizi ya mazishi yake, jambo la kwanza. Lazima kutizamwe haki ya wale ambao wanamkalia ida. Lazima kutizamwe madeni alionayo huyo. Lazima kutizamwe pengine katika haya mali anaondoka nayo si yake peke yake, ownership si yake peke yake, pengine ni shirika yeye na mwenzake, nyinyi mwana mkajizolee tu yote. Lazima kutizamwe haki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo haki ya Mwenyezi Mungu ukitizama aidha ni zaka hakutekeleza, ama ni haji hakutekeleza. Mkitomfanyia hayo itakuwa nyinyi hamkumpenda yule aliyeondoka duniani, bal mmemfungia mlango asiingie peponi kabisa huyo. Ile karne na karne, miaka na miaka atakaoishi katika kaburi lake, kaburi lake lisibadilike ikawa raudha min riyadh aljanna, bal libakie katika hufra min hufar an-niran, libakie kaburi lake ni shimo katika mashimo ya moto, achomeka kila leo. Ile rehema ya Mungu haipati hata kidogo, kwa sababu haya mambo matano ilikuwa katika mambo hayo ayatekeleze mwenyewe, hakuwahi kutekeleza, hakuwahi kutekeleza angalau apate waladin salih, wana wema, watoto wazuri huku wamsaidie, pia hakupata watoto wazuri.